Ulionayo kwa watu wako. Unijilie kwa wokovu wako, ili niuone wema wa wateule wako, nipate kuifurahia furaha ya taifa lako na kujisifu pamoja na watu wako. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumefanya ubaya. Baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili zako. Wakaasi penye bahari, bahari ya Shamu. Lakini akawaokoa kwa ajili ya jina lake, ayadhihirishe matendo yake makuu. Akaikemea bahari ya Shamu ikakauka, akawaongoza vilindini kana kwamba ni uwanda. Akawaokoa na mkono wa mtu aliyewachukia, na kuwakomboa na mkono wa adui zao. Maji yakawafunika watesi wao, hakusalia hata mmoja. Ndipo walipoamini maneno yake, waliziimba sifa zake, wakayasahau matendo yake kwa haraka. Hakulingojea shauri lake, bali walitamani sana jangwani, wakamjaribu Mungu nyikani. Akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Wakamhusudu Musa matuoni na Aroni mtakatifu wa Bwana. Nchi ikapasuka, ikammeza Dathani, ikaufunika mkutano wa Abrahamu. Moto ukawaka katika mkutano wao, miali yake ikawateketeza wabaya. Walifanya ndama huko Horebu, wakaisujudia sanamu ya kuyeyuka. Wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Wakamsahau Mungu Mwokozi wao, aliyetenda makuu katika Misri, matendo ya ajabu katika nchi ya Hamu, mambo ya kutisha penye bahari ya Shamu. Akasema ya kuwa atawaangamiza kama Musa mteule wake asingalisimama mbele zake kama mahali palipobomoka, ili ageuze hasira yake asije akawaharibu. Wakaidharau nchi ile ya kupendeza, wala hawakuliamini neno lake, bali wakamnung'unikia hemani mwao, wala hawakuisikia sauti ya Bwana. Ndipo alipoinulia mkono wake ya kuwa atawaangamiza jangwani, na kuwatawanya wazao wao katika mataifa, na kuwatapanya katika nchi ya mbali. Wakajiambatiza na Baali Peori, wakazila zabihu za wafu, wakamkasirisha katika matendo yao. Tauni ikawashambulia. Ndipo Finehasi akasimama akafanya hukumu, tauni ikazuiliwa. Akahesabiwa kuwa na haki, kizazi baada ya kizazi hata milele. Wakamghadhabisha penye maji ya Meriba. Hasara ikampata Musa kwa ajili yao, kwa sababu alihasi roho yake. Akasema yasiyofaa kwa midomo yake. Hawakuharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wa binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi wa damu. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake, akawatia mikononi mwa mataifa, nao waliowachukia wakawatawala. Adui zao wakawaonea, wakatiishwa chini ya mkono wao. Mara nyingi aliwaponya, bali walikuwa wakimwasi kwa mashauri yao, wakadhirika kwa uovu wao. Lakini aliangalia mateso yao, aliposikia kilio chao, akawakumbuka, akakumbukia agano lake, akawahurumia kwa wingi wa fadhili zake, akawajalia kuhurumiwa na watu wake waliowateka. E Bwana Mungu wetu, utuokoe, utukusanye kutoka katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Watu wote waseme amina. Haleluya.
Basi kwa ufahamu naomba uinue sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu wangu nakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwa maana uaminifu wako na fadhili zako ni mpya sana juu yangu. Asante kwa ajili ya ulinzi. Inua sauti yako mshukuru Bwana asubuhi ya leo. Ukamilifu na uaminifu wake ni mkubwa. Baba, tunakushukuru tena siku njema hii. Asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambalo limekuwa pamoja nasi tulipolala. Asante kwa ajili ya kibali ulichotoa kwa ajili ya watu wako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Kama sio wewe Bwana kutupenda, leo tungeenda wapi? Lakini umetukaribisha nyumbani mwako. Umetuponya na kutuokoa na kila uovu. Mishale mikubwa ya adui ilipigwa usiku, mishale ya moto ya uharibifu. Lakini kwa huruma zako Bwana umetupa neema ya kuwemo nyumbani mwako. Tunainua mikono juu na kusema asante sana Baba kwa ajili ya wema wako. Asante sana Baba kwa ajili ya fadhili zako. Asante sana Baba kwa ajili ya uaminifu wako. Umetukumbatia kama watoto katika kifua chako. Tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa kuwa wewe ni mwema. E Bwana, pokea utukufu. E Bwana, pokea sifa. Asante kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa kibali unachotoa kwa watu wako. Asante kwa ajili ya ibada hii. Tunaikabidhi mikononi mwako. E Roho Mtakatifu, nenda nasi. E Roho Mtakatifu, tufundishe. E Roho Mtakatifu, katuongoze. Damu ya Yesu ikanene mema katikati yetu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo namba 103. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana kaa nami. Sishi neno uwapo karibu, nipatalo lote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Baba yangu, niende wapi mimi? Wewe rafiki yangu Bwana, nisaidie Baba, peke yako. Oh Baba, Baba yangu weka nami, ni usiku tena, usini gizani Baba niongoze wewe. Msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Bwana na kumtukuza kwa ajili ya wema wake asubuhi ya leo ambao umetufanya sisi tukawahi. Haleluya. Naomba tuketi. Unajua, natamani Jumapili nitaelezea kidogo historia ya wimbo huu. Aliyetunga na ni mtu anaitwa NS, lakini tutamwangalia kwa upana, utaelewa kwa nini alikuwa anasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa usiku, haimaanishi usiku wakati wa kulala. Ni usiku kwa maana ya kwamba maisha Na wakati wa usiku kuna wakati kunakuwa mchana, na mchana una shida, uhitaji hata mtu kukaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara inapotokea usiku, basi kila mtu anatamani kwamba apate mtu wa kuwa naye. Na usiku maana yake kwamba ni wakati mgumu, matatizo katika maisha ya mwanadamu. Asubuhi ya leo, somo ambalo tunakwenda kujifunza pamoja kwa ajili ya maombi linaitwa nguvu ya upasuaji wa ndoto. Somo gumu kidogo, lakini wakati mwingine unapomuuliza Roho Mtakatifu anakulisha mifupa migumu, maana yake kwamba anajua utaweza kuimeza. Haleluya! Nguvu za upasuaji wa ndoto. Ndoto ni kitu gani? Ndoto ni picha zinazotokea wakati umelala. Ni picha ambazo zinaweza kusababisha moyo wako ukaenda mbio. Sasa katika kuelewa somo linaitwa ndoto, kuna mambo matatu ya msingi sana nataka uyashike. La kwanza, ndoto zinatumika na Mungu kwa ajili ya kupelekea taarifa kwako. Mathalan, kunaweza kuwa na hatari mbele yako, lakini ndoto inatumika na Mungu kukujulisha mwelekeo wako wa mbele ukoje. Mtu mmoja aliota yuko mahali pazuri sana, amejenga nyumba ya ghorofa. Wakati huo hana hata senti 5 mfukoni. Alipoamka asubuhi, akili yake ikamwambia, Mungu ameongea na wewe, tafuta hela ukajenge ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaanza kufanya biashara ya kuuza maziwa. Anatembea na pikipiki na baskeli mtaani, anauza maziwa. Mungu akampa watu akayapenda sana maziwa yake, na baadaye akaanzisha kijiwe cha kuuza maziwa. Haikupita muda, kukawa na mtu mmoja anajenga nyumba, akamwomba msimamie. Alipomaliza kumsimamia, yule mtu akamshukuru sana kwa sababu alifanya kwa uaminifu. Kwa akamwambia nakununulia kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka biashara yake ya maziwa hakuiacha. Lakini akili yake ikamuongoza kwamba kama huyu mtu amenipa mpaka hii kunipa kiwanja, ina maana mimi ni msimamizi mzuri, nimuombe anipe mchango kidogo nifungue kasteka nani kanini kanaitwa hardware. Kwa akaomba akapewa mifuko 20 ya kuanzia. Akaanza mifuko 20, baadaye watu wakanunua kwa sababu wanamfahamu kule mtaani, na muda sio mrefu akaanza kuuza lori zima. Haikupita muda, ile ndoto aliyoota ya ghorofa akaingia yeye na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kupanda kitu ndani yako kupitia ulimwengu unaitwa nini? Ndoto. Ngoja nikwambie, kitabu cha Mithali 28:19 anasema watu pasipo na maono watu fanye hupotea. Maono ndiyo mwongozo wako. Mwanafunzi anaweza kufaulu mtihani, ndiyo maono yake. Kinachomfanya akeshe usiku afanye bidii kwa sababu ana maono. Leo ukiniuliza mimi mwaka 2025 nina maono, na maono yamejengwa katika msingi kwamba huu ni mwaka wangu wa hekima kwa ajili ya kufanya mambo makuu. Kwa hiyo lazima nianze kuona mambo makuu. Huwezi kuongoza maisha haya bila ndoto. Ni lazima uwe na ndoto ya kitu fulani, ili mwili wako, damu yako na vyote ulivyo navyo vikusukume kuelekea kwenye ndoto yako. Pasipo maono, pasipo ndoto, wanadamu wanapotea. Leo tumekuja kanisani, tuna mambo mawili. Tunajua kwamba kama Yesu atakuja saa yote, tunaenda wapi? Mbinguni. Tuna maono ya mji mtakatifu. Mimi na wewe ambao tuna akili timamu, tunajua tutatembea katika mji wa dhahabu, hatuna mashaka. Na kwa sababu tuna ndoto, hatuogopi kuja asubuhi kumwomba Mungu, na kwa sababu hiyo tunatembea na Mungu. Kwa hiyo naomba nikwambie, ndoto imetumika na Mungu kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa kwa wanadamu. Hamna kitu kibaya kama kutembea pasipo ndoto. Bwana Yesu alipokuja hapa duniani, lengo lake kubwa lilikuwa ni kukomboa wanadamu. Ndio maana walipoanza kumtesa hakuogopa, walipoanza kumtukana hakuogopa. Kwa nini? Kwa sababu ndoto yake haikuwa kwamba anataka kutengeneza ufalme duniani. Kumbuka wakati ule kuna punda walimchukua akamweka Yesu juu yake, Wakamwambia aende, wakamshangilia, wakataka kumfanya mfalme. Yesu alikimbia. Kwa nini? Ndoto yake haikuwa kuwa nani? Mfalme. Kwa ndoto ukiota inakuepusha na kufanya mambo mengine yasiyokuwa na maana, yanakufanya uwe na mtizamo mmoja. Natamani somo hili liingie ndani yako. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 18, anasema kuanzia 14, Ayubu 33 mstari kuanzia wa 14 anasema, kwa kuwa Mungu unena mara moja, Mungu unena naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku. Kumbe Mungu anaongea kupitia ndoto na nini? Mungu aongei kawaida kawaida yake. Kitabu hiki nikisoma kwa makini, 80% ya watu waliofanya mambo makubwa walipata kwenye ndoto, walipata kwenye maono, sio vinginevyo. Kwa sababu Mungu akija moja kwa moja inabidi utumie nguvu nyingi sana kujitakasa. Anasema usingizi mzito wajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwokoe mtu na makusudio yake, amwokoe ni yake ndiyo, na kumfichia mtu kiburi. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili, ndoto. Mtu, kuna watu wengi na wajua usiku wakilala wanalala mang'amng'amu, kwa hiyo maana hawaoti ndoto. Hiyo kitu cha pili ni hatari sana. Ukishaona unashindwa kulala usingizi usiku, jua hiyo nguvu, pambana nayo, vuja. Yeye amtumainie Bwana anapata usingizi ulio mwema. Ukiamua umeenda kulala saa 4 au saa 5, alafu hamna usingizi, alafu unalala kidogo, saa 8 saa 9 huko macho, mpendwa katika Bwana, umepigwa. Kata hiyo roho. Anasema yeye humpa mja wake usingizi. Usingizi ni muhimu sana kwa ajili ya kurejesha mwili katika hali ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ukikosa usingizi, maanake utakosa na ndoto, na mwisho wa siku utatumbukia kwenye shimo au majaribu bila kuchelewa. Kwa ni muhimu sana ukaweza kupata ndoto usiku. Jambo la tatu, mpendwa katika Bwana, kuna watu hawaoti kabisa. Analala usiku, anaamka asubuhi, mwezi mzima, mwaka mzima hamna ndoto. Sio kweli, hakuna mwanadamu ambaye haoti kulingana na sayansi. Mwanadamu yoyote anaota, ila wana tatizo la kumbukumbu. Wanaamka asubuhi wamesahau, wanakumbuka kidogo wamesahau, kwa sababu ndoto ni kama moshi, ukiuachia tu umepita. Ukiona uoti ndoto yoyote miezi mitatu, umepigwa, kichwa kimepigwa hicho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wala unahitaji kuuliza maswali, umepigwa. Jambo la mwisho la nne, kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25 inatuambia wazi kwamba usiku wakati watu wamelala, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Ndoto nyingine ni adui anaingia katika ulimwengu wa roho na kupanda ngano, kupanda magugu katika baraka zako. Ndoto imetumika. Mathalani, unaweza kuota ndoto unakula chakula na unalazimishwa. Naomba ukiamka, tema mate, futa, kemea. Na unakuta wengi wakilisha chakula, baada ya muda sio mrefu wanaugua magonjwa, kwa sababu kuna pando la adui. Na wakienda hospitali yote hakuna majibu, kwa sababu kuna pando la adui. Lakini pia kuna ndoto ambazo unaamka moyo unaenda kasi. Mungu anapotaka kuongea na wewe aongei kwa kukutisha. Mungu anaongea kwa maelekezo. Ndoto yoyote ya maruerue, ya kurukaruka, kupaa, kushuka, sijui kufukuzwa, kukimbizwa, ni ya adui, na nia kubwa ni kupandikiza roho ya woga au mashaka. Natamani leo jukumu kubwa ni kufuta ndoto zote za adui.
Lakini la pili ni kufuta kila mapando ndani yako ambao adui ameyapanda kutumia ulimwengu wa ndoto. Lakini la pili ni kuweza kuomba Mungu kama kuna ndoto uliota ambayo ni yake na umeisahau au hujui, basi airudishe tena. Mungu aneni mara moja. Mungu unena mara ya pili, unena mara ya tatu, unena mara ya nne. Tusimame. Wimbo 104 tena. 103. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Sema, Baba yangu, Baba yangu, ninainua mikono yangu juu, ninaomba Bwana, kama kuna ndoto niliwahi kuota ambao ulikuwa unaongea na mimi na mimi sikusikia au nimeisahau, naomba uirejeshe tena. Naomba ndani ya siku hizi tatu, ee Bwana, kupitia ibada hii ukaongee na nafsi yangu tena, ukanifunulie tena Bwana, ukairejeshe katika jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema: Baba, maisha yangu yamekuwa kubangaiza sana. Kupitia ibada hii ninaomba nipe picha ya maisha yangu, nionyeshe naenda wapi, nielekeze njia zangu Bwana, ili nikajua mwelekeo wa maisha yangu. Nimechoka kubangaiza, nimechoka kuwa mahali pamoja, nahitaji kwenda mbele kwa jina la Yesu, nahitaji kwenda mbele kwa jina la Yesu, nahitaji kwenda mbele kwa jina la Yesu. Sema, Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ndoto yoyote ambayo imetumika na malaika wa giza na adui kupanda ndani yangu, Baba, naomba kama kuna pando lolote la shetani ndani yangu, la adui ndani yangu, ninaomba leo kupitia ibada hii, ewe pando la adui, ng'oka kwa jina la Yesu, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya ugonjwa uliomo ndani yangu ambao nimeupata kupitia ndoto, ninaamuru leo, ewe ugonjwa, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila picha ya shetani katika ndoto ninailaani, kauka leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ndoto yoyote ya kushushwa kiwango, ya kufeli masomo, ya kufeli maisha, ninaifuta leo, toka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mshale wa mauti, wa kifo ambao umekuja kwangu kupitia ndoto, ninaufuta, ng'oka, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya ndoto ya umaskini ambayo imetoka nyumba baba yangu, imetoka nyumba mama yangu, ewe ndoto ya umaskini kinyume cha maisha yangu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya ndoto ya umaskini ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninafuta kila aina ya njama za kuzimu juu ya maisha yangu kupitia ndoto.
Katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru nguvu zozote za usiku ambazo zinafanya kazi wakati mwezi umewaka, wakati nyota zimekuwepo, leo kwa jina la Yesu ninakuamuru e mwezi, ninakuamuru e nyota, pambana na maadui zangu katika jina la Yesu. Ninaomba kuanzia leo ule mlija wangu wa ndoto, efata, efata, efata kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ndoto yoyote ya kunizuia nisifanikiwe kimaisha, ninaiamuru leo kwa jina la Yesu. Ewe ndoto ya kuzuia mafanikio, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Ng'oka, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, nanyosha mikono, nahitaji kuanza upya, nahitaji kuanza upya. Naomba kuanzia leo, ongea nami kwa ndoto, nena nami Bwana, nipe macho ya kuona katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Ingia sasa kwenye maombi binafsi. Unajua kwamba nini nakitaka kwa Bwana, unajua nini umemwomba Bwana, unajua nini unahitaji kwa Bwana. Ingia maombi binafsi, pia ombea kwa ajili ya kanisa, ibada ya kesho na uchaguzi mkuu wa Tanzania, lakini ombea amani ya Tanzania. Na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, nikuitapo Bwana unashuka, ona kuabudu na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, nikuitapo Bwana unashuka. Baba karobo seme karia robosha ekerebashiono robo sakaria rabosa rigaba karono robo sheme karia rabosa ba regaba karia sheme karia rabo ikara kariando robo shaba kariando robo rakoba kariando rabo sebe kariando robo rako mariando rabo shebe kariando rabo ikarabo sheme kariando rabo sabaka rikoba kariando rabo sheme kariando rabo se eker robo saba kariando rabo se rako mariando shebe karianda rabosa rikoma karianda rabo shebe karianda rabo rekoba karianda rabo sebe karianda rabo reko marianda rabo shebe karianda rabosa riko marianda rabo shebe karianda rabosa rigaba karianda rabo sebe karianda rabo ramosa karianda rabo shebe karianda rabo rakoba karianda rabo sebe karianda rabo she Romazia karianda rabo shebe karianda rabo rakoba karianda rabo sebe karianda katika jina la Yesu aliye hai. Rigaba karianda rabo sheme karianda rabo rakoba karianda rabo shebeka koba karianda rabo Romazia karabo shaba karianda rabo seke reko marianda shebe karianda robo rabo zama karianda shebeka Romazia karende rebo jaba karianda rabo sebe rekoba karianda rabo sheme karianda.